أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Ahibba, tukiendelea na jalsa yetu katika kufundishana masaili alfiqhiyya, na leo insha Allah taala tutaanza kujifunza katika mlango unaoitwa babu sifatu salat, mlango unaozungumzia yani sifa ya sala. Naam, Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah taala asema yustahabu, inapendezeshwa an yatia ilaiha, kuiendea hiyo swala baada ya kwamba mtu ashajiandaa vizuri, ushajitahirisha, umetawadha. Sasa watoka sehemu ambayo uko waja katika sehemu ya kuswali, yani kwenye sufufu salata. Asema yustahabu an yatia ilaiha, inapendezeshwa kuiendea hiyo swala bisakinatin wa waqar, kwa utulivu na kwa upole. Na kuiendea swala katika mifumo hii ya utulivu na upole, hii ndiyo katika adabu almashi ila salat, ndiyo adabu ya mtu kutembea kuelekea kwenye kuswali. Na hili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, asema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha uqimatis salatu, pindi itakaposimamishwa swala, itakapokimiwa swala, swala ishakuwa tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala ta'tuha tas'auna, musiendee swala kwenye hali ya uharaka wa mbio, kama sura ilivyo tunavyoona, mtu amechelewa, ametawadha, swala ishakimiwa, anatoka kule aliko mbio kwelikweli, mpaka kila mmoja kwenye sufufu salati anasikia huyo kweli akimbilia swala. Kwa kweli pengine mtu aweza kulifanya hilo kwa kuwa yeye nia yake ni kuipata ile swala, lakini wewe huhitajiki kufanya hivyo, sababu Mtume asema fala ta'tuha tas'auna, usiendee ile swala kwenye hali ya mbio, usiwe na haraka. Wa atuha tamshuna, na muiendee ile swala hali ya kutembea kwa kawaida. Fama adraktum, ile sehemu ambayo mtaipata kwenye swala ile, fasalluha, iswalini. Wama fatakum, na ile sehemu ambayo umeikosa katika rakaat, fatimu, wewe jukumu lako ni kukamilisha. Kwa hivyo katika adabu ya kuielekea swala, Muislamu hatakiwi kuikimbilia ile swala. Na ulama wanatuambia katika kuikimbilia ile swala, umetoka umetawadha, wakimbia mbio, ile ni moja katika kupoteza khushu katika swala yako, ni moja katika kupoteza khushu kwenye swala yako. Na kwenye swala, ili swala iwe na manufaa na swala iwe ni nzuri na sisi tuweze kufaulu, ni tuwe na khushu. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hivyo nukta ya kwanza, tunapoielekea swala tusikimbie. Kama ulikuwa una hamu sana ya wewe kuipata ile jamaa, tati mubakir, njoo mapema, iandae vizuri, isubiri ile swala. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala asema fa idha dakhala almasjida. Na hapa kuna hikma fulani tuelezewa, manake ametaja swala la kuja msikitini kwa upole, kisha atufundisha namna ya kuingia msikitini, yani mtu anapoingia msikitini. Na hapa ndio tunakumbushwa kwamba ni vizuri Muislamu udhu wake asiutegemeze sana, yani kwamba wewe ni kutawadha msikitini. Ha? Nafikiri kama tukumbuka wakati tukieleza hapa katika kitabu Adabul Mashi umuhimu wa mtu kutawadha nyumbani. Afdhalia ni mtu kutawadha nyumbani. Fa idha dakhala almasjida qala, atakapoingia Muislamu sasa msikitini atakiwa kusema, yani aseme maneno haya: bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Hii ni dua ya kuingia msikitini. Wa yuqaddimu rijlahu al-yumna lidukhuli almasjid, wakati anaingia msikitini atangulize mguu wake wa kuume na huku anasoma dua hii.
Walyusra lilkhuruji minhu, na aseme dua hiyo hiyo wakati wa kutoka. Afwan, walyusra na mguu wa kushoto, lilkhuruji minhu, wakati wa kutoka msikitini. Yani inakuwa aksi, waingia kwa mguu wa kulia alafu watoka kwa mguu wa kushoto. Wayaqulu hadha dhikru, alafu alete hii dhikri ambayo tumeitaja, illa an yaqula, illa annahu yaqul, isipokuwa yeye atasema wakati wa kutoka, waftah li abwaba fadlik. Yani dua ni hiyo hiyo, tofauti ni rahmatika na nyingine ni fadlik. Wakati unaingia msikitini unamwomba Allah tabaraka wa taala rahma, ha? Unamwomba Allah subhanahu wa taala rahma, na kuna hekima yake. Baadhi ya wanachuoni wanasema, yani tukiingia msikitini tuomba rahma na tukitoka msikitini tuomba fadhila. Rahma ni shamil min alfadhl. Hii rahma imekusanya zaidi kuliko neno fadhili, si tuelewana? Lakini tunapotoka tukisema fadhili, hii ni hususia, tumeyahusisha baadhi ya mambo yanayohusiana na maisha yetu. Lakini rahma inakusanya kila kitu. Tunaingia msikitini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma ya yeye kutuhurumia, kutusamehe kwa makosa yetu, ya yeye kutuhurumia, kutuingiza katika janna yake. Wakati twatoka tuomba fadhila, hii ni takhsisi ya kwamba Allah sasa tushamaliza kufanya ibada. Yani tuweza kufanya mukarana na katika suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Baada ya ibada ya swala sasa tutoka tuhangaika, tutafuta maisha yetu, tuomba fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha yetu atupe fadhila, mambo ambayo ni bora kwetu na familia zetu. Kama warada dhalika fil hadithi, kama ilivyopokewa katika hadithi alladhi rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Riwaya hii imepokewa katika hadithi ya Ahmad wa Ibn Majah, na iko riwaya nyingine ambayo amepokea Fatima radhiallahu ta'ala anha. Katika dua utasema bismillahi wassalamu ala rasulillah, bila kutaja neno wassalatu wassalam, katika riwaya ya Fatma, na zote ni sahihi. Kwa hivyo dua ni ipi? Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Fa idha qama ila salati, ashaingia Muislamu msikitini sasa ataka kuisimamisha ile swala. Fa idha qama ila salati, atakaposimama kwa ajili ya kuswali, qala, atasema Muislamu Allahu akbar, alete ile takbiratul ihram. Sheikh rahimahullah ta'ala asema wayarfa'u yadayhi ila hadhi mankibaihi, atanyanyua mikono yake usawa wa mabega yake. Ala hadhi mankibaihi, usawa wa mabega yake. Au ila shahmati udhnayhi, au anyanyue mikono yake usawa wa kuzifikia ndewe za masikio yake. Hadhwa almankibei ni hapa, yani unanyanyua ile takbiratul al-ihram, unanyanyua mikono yako, yani musawia bihadhi almankibain. Allahu akbar. Ashahmatay, mikono inakuwa katika mifumo hiyo. Fi arba'ati mawadhi, katika kunyanyua mikono kwa mfumo huu tuna sehemu ngapi? Tuna sehemu nne. Tatu ni muttafaqun alayhi, moja si muttafaqun alayhi, lakini hapa tutazijalia zote ziwe muttafaqun alayhi, kwa sababu swala la muttafaqun alayhi ni swala huwezekana ikawa ni muttafaqun alayhi katika madhhabu fulani, katika zile madhahibu al-arba. Na hii ya nne ina hadithi ambayo amepokea Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sehemu ya kwanza ambayo tunanyanyua mikono inda takbiratil ihram ni huo wakati wa kuleta takbiratul ihram, tanyanyua mikono yako. Sehemu ya pili wa inda rukui, ukitoka kwenye takbiratul ihram, ushasoma suratul Fatiha, ushasoma moja katika sura ile uliyowezeshwa na Allah kuisoma, sasa waenda kurukuu, pia unanyanyua mikono yako inda rukuu. Sehemu ya pili hiyo, sawa ahiba. Sehemu ya tatu wa inda raf'i minhu, wakati sasa unatoka kwenye kurukuu pia unanyanyua mikono. Sami Allahu liman hamida, Hakadha amarana Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa namna hii sawa sawa. Ama kwa namna hii hayana mapokezi, na ndivyo tulivyozoea sisi tukiamkia ni wadogo, tuona swala twaiiba ile swala au twajifundisha swala kupitia wale ambao tumewaona, na wengi wetu walikuwa wakisema sami Allahu liman hamida mpaka wafanye namna hii, lakini usahihi ni mtu kunyanyua mikono yake, sami Allahu liman hamida. Na lau mtu itatokea anyanyue mikono yake hii bijahli, kwa ujinga, pengine hakuwa akifahamu, swala yake haijaharibika, swala yake haijaharibika. Kwa hivyo sehemu ya kwanza takbiratul ihram, ya pili inda rukuu, na ya tatu kutoka kwenye kurukuu. Hizi ni muttafaqun alayh katika madhahib ya al-Imam Shafi Muhammad ibn Idris rahimahullah ta'ala, ni muttafaqun alayh. Hii nyingine wakaitoa ambayo riwaya yake imepokewa na Abdullah ibn Umar. Ya nne, Sheikh anasema wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, na wakati wa kunyanyuka, yani kutoka kwenye tashahudi ya kwanza kwenye swala yenye rakaa tatu ama rakaa nne. Kwa pamoja, kwenye swala yenye rakaa tatu ama rakaa nne. Kwa mfano wa dhuhuri, umeketi ile kikao cha kwanza, ukinyanyuka sasa juu kuanza rakaa ya tatu, utanyanyua mikono yako. Wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, na kunyanyua na wakati wa kuamka kutoka kwenye tashahudi ya kwanza. Kama sahat bidhalika alahadithu an nabi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosihi kutoka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh rahimahullah ta'ala asema wayadau yadahu al-yumna ala al-yusra, kisha ataweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, fauqa surratihi. Ukishaweka mkono wako juu ya mkono wa kushoto, utaweka chini juu ya kitovu chako. Tuweni makini hapa. Au tahtaha, au aweza kuweka chini, sawa. Katika ulama almuasirun, wanawachuoni wa zama zetu, kwa mfano Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, yeye kwenye kueleza masala haya, yani ameitilia mkazo zaidi kufunga swala chini ya kitovu. Tuko pamoja? Na kuna riwaya moja tu, riwaya moja amepokea alimamu Al-Baihaqi, na baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba alimamu Al-Baihaqi dhaafa, pia ameidhoofisha, sawa sawa, lakini zina shawahidi nyingine nyingine. Kwa hivyo sehemu ya kwanza tumesema ukishaweka mkono wako wa kulia juu ya mkono wa kushoto utaweka juu ya kitovu, fauqa surratihi, ataweka juu ya kitovu chake, au tahtihi. Sehemu ya pili hii mtu aweza kuweka naam chini hapa, au ala sadrihi, au mtu anaweza kuweka juu ya kifua chake hivi. Tuko pamoja hiba? Kwa hivyo tumetaja sehemu ngapi hizi? Sehemu tatu. Wayaqul, na atasema baada ya hapo, yani ataleta dua akisema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ataleta dua hii, kisha shekhe akaongeza akasema au ghairahu, au nyingine, kwa sababu dua ya kufungulia sala sio hii moja. Dua ya kufungulia sala si moja, waweza kuleta ile nyingine, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ile waweza kuleta ile, waweza kuleta wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Sasa wewe mwenyewe utachagua, lakini vizuri zaidi ni kubadilisha kila wakati wa swala. Vizuri zaidi ni kubadilisha kila wakati wa swala. Adhuhuri ukileta hii, alasiri unaleta nyingine. Yani iwe ni mfumo wako wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhiya mukhtalifa, unamuomba kwa dua tofauti tofauti. Min alistiftahati alwarida ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na vifunguzi dua ambazo tunazitumia kufungulia sala zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahiba fillah, tutasimamia hapa insha Allah taala. Katika jalsa inayofuatia tutakuja kuendelea, ambao tutaanza thumma yata'awadh, tutaanzia hapa. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Pengine tunaswali kwa haraka haraka inshallah. Naam.
Nataka nirudi nyuma kiasi kwenye mlango wa tahara.
Naam. Naam.
Kwenye mlango wa tahara kuna tahara min alhabath wal hadath.
Naam.
Sasa nataka nizungumzie ya hapa hii hadath, nataka nizungumzie vipengele viwili:
Naam.
tahara wa choo cha mwanadamu na cha mnyama na damu, damu ya mwanadamu na mnyama.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii damu katika choo ni choo cha mwanadamu mtu mzima na cha mtoto ni najis. Alafu katika choo cha wanyama ni kila mnyama au baadhi ya wanyama. Alafu tukia kwenye damu sasa, damu sasa inakuwa sisi mara nyingi tunakuwa na vidonda, sawa.
Naam. Naam.
Sasa kwenye vidonda huko kuna kuwa na damu.
Oh.
Sasa ile pia ni najis ama ile si najis, ama damu aina gani inakuwa najis ya mwanadamu na damu aina gani inakuwa najis ya mnyama?
Naam. Mashaallah, barakallah. Naam, ndugu yetu anasema turudi nyuma tena kwenye masaili ya tahara. Kulingana na muda kidogo mtihani, lakini wacha tung'ang'ane. Masaili ya nyuma ya tahara tulizungumzia masaili ya choo, tukazungumzia na masaili ya damu. Sasa swali linakuja, je, katika hichi choo cha mwanadamu ni mtu mzima pia watoto pia ni mavi yao ni najis ama ni vipi? Ni hivyo sio? Naam, aljawab, jawabu ni kwamba kuna masaili khilafia. Kuna baadhi ya wanachuoni wa fiqh wanasema choo cha mtoto mdogo ambaye hajaanza kula chakula pia choo chake sio najisi, lakini kwa misimamo ambayo inakuwa ni shame, choo cha mwanadamu chochote ni najisi. Choo chochote cha mwanadamu ni najisi. Sisi tuko pamoja. Katika upande wa wanyama, wanyama ambao wanaliwa, wanyama wote wanaoliwa choo chao sio najisi. Choo chao sio najisi. Wanyama ambao wanaliwa kwa mfano kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, mavi yao sio najisi. Na lau kama yangelikuwa ni najisi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingewaruhusu masahaba kujenga nyumba zao kupitia mavi ya hawa wanyama. Na pengine tuweza tukajaribu kuleta istifsar. Jana tulitaja sehemu ambayo haifai kuswaliwa ya najisi, tukataja ni sehemu wanaotua ngamia. Pengine labda mtu aweza kuunganisha, kwa nini tumekatazwa tusiswali sehemu ya ngamia? Labda kwa sababu ya yale mavi yake, si ndio? Ni kwa sababu ni mabariku shetani. Sasa sehemu wanaolala ngamia ni sehemu wanaotua mashaitani. Kwa hikma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tumewekwa mbali, na wala sio kwamba mashaitani hawako kila mahali. Mashaitani wanaingia kila mahali kwa lengo la kumshawishi Muislamu. Katika upande wa damu, damu ya mwanadamu sio najisi, isipokuwa damu mbili za mwanadamu ndio najisi, damu ya hedhi na damu ya nifasi ndio najisi. Damu ya hedhi na damu ya nifasi ndio najisi. Ama damu ambayo inatoka kwa mnyama, daman masfuha, kama alivyosema Allah, ile damu yenye kuchurizika, damu ile inakuwa ni najisi. Wayusmaha bidamin qalil, inasameheka damu chache ambayo hupatikaniwa kwenye nyama, ile husameheka, lakini ile damu ni masfuha. Ama damu ya mwanadamu kwa michuruziko yoyote itakayokuwa kwenye mwili wake, sawa sawa, inamwagika kwa namna yoyote katika misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa sio najis. Na katika fiqh sunna, fiqh sunna Sheikh Uthaymeen ameeleza masala hayo na akatupatia dalili ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alipokuwa anaswalisha, si alidungwa kisu na yule Myahudi, sio? Lakini hakuvunja swala, hakuvunja swala. Pili, kulikuwa na masahaba wakienda vitani, watu wamepasuka, wamekatika, madamu yanatirizika, lakini sehemu ya kwanza wanaingizwa ni wapi? Msikitini, na wanafanyiwa first aid pale, na wengine wanaswali na huku wanachuruzika damu zao, sawa sawa. Kwa hivyo damu ya mwanadamu sio najis. Wallahu a'lam.
Kama kuna cha ziada insha Allah taala tutafanya istifsari zaidi, tutafanya bahthi zaidi na tutakuja kuelezana insha Allah. Nafikiri tubakie na swali hili moja kwa leo kulingana na muda. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.
Hii ni An-Nisaa TV.